Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, siku ya Jumapili tuliweza kushuhudia mchezo mmoja mkubwa wa kukata na shoka, ambapo mchezo huu uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates, na klabu ya soka ya Simba ikafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipachikwa katika dakika 68 kupitia kwa Shomari Salum Kapombe, Show Me The Way, miongoni mwa wachezaji bora ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba mara baada ya Bernard Morrison kuchezewa faulo ndani ya box, na ndipo mchezaji Shomari Salum Kapombe alipoweza kuipiga penalty. Sasa kwa upande mwingine, wakati mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates ulivyokuwa ukiendelea, kuna fujo kubwa zilitokea baina ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, ambapo mashabiki hao wa Yanga walipata nafasi ya kuingia uwanjani kwenda kuutazama mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates. Kama inavyoonekana katika video yetu, huu ni shabiki wa Simba Sports Club akiwa amefungwa katika moja ya chuma ama nguzo ambazo zipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa mara baada ya kufungwa, ukiangalia kwa umakini zaidi, shabiki wa Yanga akaja kimya kimya kwa nyuma akiwa amevalia jezi ya njano, kisha akampiga ngumi ya kichwa akampiga ngumi ya kichwa shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Hakika kitendo hiki si kitendo cha kiungwana, kwa sababu mpira ni mchezo wa kiungwana. Mpira ndio mchezo ambao unaunganisha watu. Sometimes mtu unakuta sio rafiki yako, lakini katika mpira wa miguu basi kuna mambo kama ya urafiki yanatokea. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa upande wa Top 5 Media tunakemea kitendo hiki cha kiovu ambacho kinaashiria vita uwanjani. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mpira ni sehemu ya burudani. Kwa hiyo watu wanapokwenda eneo la Benjamin Mkapa basi wanastahili kushangilia kwa ushangilie vizuri bila kumgasi mwenzako, na fujo za kupigana si nzuri, kwa sababu ukiangalia eneo ambalo shabiki wa Simba amepigwa, eneo la kichwa ni eneo sensitive sana, kwa maana kwamba ni eneo ambalo linataka umakini mkubwa sana. Unaweza kumpiga mwenzako ukamuua. Mpira huu unakufanya unapata kesi. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa upande wa Top 5 Media tunakemea kitendo hiki cha mashabiki kwenda uwanjani na kuanza kupigana. Bwana, kama ni mdau wa soka umefanikiwa kulitazama tukio hili kama tulivyokuletea, nenda eneo la comment, nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.